Siku zote ukistaajabu ya Musa, basi utayaona ya Firauni. Mzee mmoja ambaye jina lake linahifadhiwa amekutwa akitengeneza mishikaki kwa kutumia nyama ya mbwa na kusema biashara hiyo alianza tangu mwaka 2010 akiwa katika stendi ya Ubungo na sasa stendi ya Mbezi, kwa maana stendi ya Magufuli, kituo cha basi Mbezi Magufuli. Anasema kazi hiyo ameifanya kwa takribani ya miaka 13 akiuza mishikaki hiyo ya mbwa. Na ukitazama picha hapa kama vile ambavyo unaiona hapo, utamwona mzee akiwa amefungwa pingu baada ya kukamatwa na mbwa kadhaa pale chini. Ukiwahesabu hapa kuna mbwa 1, 2, 3, 4, vichwa pembeni pale na nini. Yani kwa namna tu ukitazama nyama yake utafikiri ni nyama ya kiumbe mwingine yote yule ambaye unamfahamu wewe, lakini ndio hivyo. Mzee wetu bwana, jina lake hapa limehifadhiwa, lakini ndio hivyo amekamatwa na nyama hiyo akiwa ametengeneza kabisa. Ukiona kwa mbali unaona vistiki fulani hivi ameshafunga funga, yani yeye anachinja pale pale, anamaliza anakatakata pale mishikaki na nini fresh, baadaye anawapelekea jioni watu huko, kwa maana wafanya biashara ambao wanaifanya hiyo biashara. Umeona Mzee Mfumwa ndo hivyo ametengeneza tena mishikaki yake kwa namna hiyo. Biashara ya mtu kajitafutia fursa yake kwa namna moja ama nyingine, watu wanapata hivyo. Jamani, hii yote ni katika kutafuta tu riziki na kwa namna moja ama nyingine. Nimejaribu kutazama baadhi ya comment kutokea katika hii taarifa. Kuna huyu anaitwa Ali Mkeyenge, yeye amesema da, sema siku zote visivyorika huaga ni vitamu sana. Nina imani mishikaki yake ilikuwa haibakigi. Hapa keka emoji fulani vya kucheka. Mshikaji mwingine akaja akacomment, anaitwa Hub the Classic, akaandika mi ni kuja da mwaka jana mwezi wa 12 alafu mishikaki silagi. Huyu kidogo ameandika kwa hiyo tushakula sana, kaeka emoji fulani za kucheka. Aya, da. Ukiangalia comment na maoni ya watu hapa ni kama wanaweka jokes na vitu vingine kaa hizo, lakini wakati mwingine jambo kaa ile linakuwa sensitive sana. Tunafahamu bwana, wanyama wakati mwingine wanakuwa na magonjwa, unategemea tu mtu bwana ameugua ghafla ugonjwa fulani hivi amepoteza maisha, kumbe unakuta labda mtu kumbe katumia tu mishikaki ambayo kidogo ilikuwa so ya kiumbe ambaye tunajua viumbe ambao tunawala. So kama wewe ushawahi kula mshikaki wa mbwa, hebu niambie unakuwaga na ladha gani? Ama wewe kama hujawahi na unahisi kabisa bwana kuna siku fulani nilikula lakini mbona kama yule alikuwa kama ni mbwa kabisa au kiumbe ambaye sikumuelewa. Hebu dondosha maoni yako katika sehemu ya comment, afu utakuwa umetisha ile kinoma noma, au sio? Jina langu nimetoka Vigalax 96 Victor Madaha, that is my ID name, na hii hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.